Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yeye ana malengo mazuri ya kutuleta hapa duniani na malengo yake yote yamefanikiwa. Si kwa sisi tu kutuleta kwetu ndo kafanikiwa, kafanikiwa kwenye viumbe vyake vyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema likulli shay'in khalaqnahu zawjaini, hivi vyote hivi vitu mtakavyokuwa navyo nyinyi mtaishi navyo ni viwili viwili. Hapa kwenye viwili viwili sasa ndiyo mtajichanganya nyinyi wenyewe. Leo tukiangalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo maneno haya yana wanawazuoni wakubwa wakubwa wengi, kila mmoja akayazungumza alivyoyaona yeye yanaishi vipi. Mtume alisema likulli da'in dawau, kila panapopatikana ugonjwa basi huo ugonjwa una dawa yake, inatakikana hiyo dawa ipatikane, apewe huyo mgonjwa. Na ikipatikana hiyo dawa ya kupewa mgonjwa, huo ugonjwa ikiwa ndiyo dawa yenyewe, ugonjwa huo hautoishi tena, lazima utaondoka. Lakini ikipatikana dawa akapewa mgonjwa na alafu asipone, bimaana nyinyi bado hamjapita kwenye zile njia zilizotakiwa. Mifano ya duniani tunamoishi humu, tunaishi kwamba hata mtu mwenye malaria akiwa na dalili zote za malaria, ili dokta tabibu ajiridhishe, kumewekwa vipimo maalumu. Atashauriwa mgonjwa, nisikupe dawa fulani kwa akili yangu tu, nitumie akili ambazo kwamba zimeshafanya makubwa, kwamba vipimo ndivyo vinavyotegemewa, viende vikasachi hiyo damu ya huyo mwathirika wa hayo matatizo alionayo. Hivyo vipimo ndiyo vitaleta majibu kwamba bwana wewe tumeangalia, lakini ni mvurugiko tu wa mazingira, kwenye vipimo vyetu havijaonyesha malaria hauna, wala typhoid hauna, wala UTI hauna, wala kaswende hauna. Ni hali hayo watu ya mabadiliko. Haya maisha haya yanaaminika, haya tunayaamini kabisa na tunaona ni sahihi, kwa sababu haya ni mamlaka mengine. Sasa leo njoo kwenye uasilia ya watu ambao ndio wenye dhamana ya kusababisha hayo magonjwa, shida za wanadamu ziwaondokee wao pia, baada wakiingia kwenye vipimo vyao, wengine uzalisha wakasema hawa ni washirikina. Allah yeye kuzungumzia mambo ya ramli ni rijisun min amali shaitan, ana makusudio kwamba wewe mwenyewe umekaa hapo hujaitafuta elimu ya kutosha. Allah tukakujalia kutokana na changamoto za kimaisha yanavyokupeleka mbio, kwa sababu ukaona kwenye upande huu watu maisha ya wanatoka, na ukasema na mimi ngoja nende huko huko. Basi kwa kuwa tayari umekuwa na azma, watakufata watu. Lakini inawezekana sisi leo tukahukumu kwamba mwenye kutizama ramli akawa sahihi, na tukahukumu pia tukasema mwenye kutizama ramli akaivunja sheria ya Allah, sababu kuna ramli ya fitna na kuna ramli ya kitibabu. Sasa hivi vitu viwili vyote vyatakiwa vifahamike. Mtaijuaje ramli ya kifitina ikiwa Allah mwenyewe alishayasema haya maneno kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumsomea Qur'ani yake?
Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana. Mwenyezi Mungu anamsomea Muhammad kabisa kwamba kumwambia hawa wafuasi wako, umati wako, wao watafikia sehemu nyingine kuyafata yale ambayo mambo yanayosemekana yaliishi kwenye ufalme wa Nabii Suleimani, kwamba wao wataaminishana kwamba hizi sera sasa zinazotolewa kwa watu wataelekeza kwamba wamemwelewa Suleimani vizuri, watasema kwamba haya ni mambo ambayo matatilu shayatinu ala mulki Suleiman, kwamba watasomeana habari za kisheitani, lakini wao watazithibitisha kusema habari hizi zimetolewa katika sehemu ya ufalme aliyomiliki Suleimani. Wa makafara Suleiman, lakini Suleimani yeye hakuwa mpingaji, hakukufuru Suleimani. Walakinna shayatina kafaru, lakini hawa mashaitani ndio waliopinga, ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihira, wao mashaitani sasa wamechukua nafasi ya kuwafundisha watu uchawi. Mashaitani wanachukua nafasi ya kuwafundisha watu uchawi, kutibia katika tiba ambazo hizo michanganyiko hiyo wanayochanganya wanajua wao wenyewe na walimu wao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akiyasema haya yote na mtume akichanganya kwamba likuli da'in dawaun, kila palipo na tatizo basi litahitajika hilo tatizo liondolewe. Palipo na magonjwa basi papatikane tiba ya kuondoa hayo maradhi. Bimaana kama watu wangelikuwa waaminifu wangemuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale alipowataka wao waishi kwenye maisha ya kuwa ni msaada kwa wanadamu. Ma anzalallahu daan illa anzalahu shifa. Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu msimuone kwamba haya magonjwa kayaweka tu bure bure, kaweka magonjwa watu waumwe, na bimana kuumwa kwa watu ndiyo maisha yao. Ili sasa wasiumwe, lazima wapatikane matwabibu waweze kusimamia hayo maradhi walionayo watu. Sasa wewe uliyechukua dhamana ya kuweza kusimamia hili tatizo, hii kadhia, Mtume anataka uwe mwaminifu, uwe mkweli. Amekuja mtu, kwa lugha zetu za kileo tunaita kilinge, lakini lugha ambazo pia zimeongezeka za kiheshima tunaita ofisi. Kaja mgonjwa ofisini kwako, anahitaji huduma yako, ni lazima ujue anasumbuliwa na tatizo gani. Sasa fanya umeona kweli iliyopita pale ni sihiri ndiyo inayomtafuna huyu mja wa Allah, bimaana imetumika njia ya uchawi ndiyo inayoleta matatizo kwenye afya ya ndugu yako. Bimaana wewe sasa ndio unakuwa ni msitiri wa hayo matatizo kwa elimu yako ilivyokupeleka kuamini kwamba huyu amefanyiwa ubaya, na namba zako zinaonyesha kwamba aliyefanya ubaya ni mtu huyu. Hauna wajibu wa wewe kudhihirisha kumwambia kwamba bwana wewe, mimi hapa nitakwambia kila kitu, aliyekufanyia ni fulani bin fulani, ni fulani ibn fulani. Hizi ndiyo tabia za kishaitani. Hapa inakuja fitina sasa. Utautenganisha ujamaa, utatenganisha udugu, utatenganisha kizazi kwa sababu ya kuitegemea elimu yako ikupe kitu. Lakini wewe sasa ulikuwa msaada, si una elimu ya kutosha? Muulize tu vitu viwili. Mimi nimeona kweli una matatizo, unahitaji nimuombe Allah alete msaada kwako, urudi kwenye afya njema na uendelee kufanya kazi zako, au unahitaji kwamba mimi nikufungulie habari zenye fitina ndani yake ukakosane na ndugu na jamaa zako, jirani zako?
Mwachie muda kwa dakika zake, umwangalie atakwambia nini. Mwenye imani lazima atakwambia, tabibu, dokta, nahitaji kama tatizo langu Allah atakuwezesha liondoke, basi nahitaji huduma. Hayo mambo mengine aweza akaingilia kati sheitani akatupa ugomvi wa mimi na watu ambao naheshimiana nao. Kama linawezekana hili jambo hapa, nilipoletwa na nguvu za Allah mpaka hapa nimefika, kama Allah amenileta kwa makusudio nije nipate sababu ya mimi kupata shifaa kwenye uwanja wa ofisi yako, basi inshallah fanya vile unavyoweza. La, kakwambia bwana, nataka nijue kila kitu, waweza kumwambia dhamana yangu mimi ni kujua unasumbuliwa na tatizo gani, na baada ya kujua tatizo linakusumbua, dhamana iliyobakia kwangu mimi ni kuweza kusimamia tatizo lako liondoke. Sina dhamana ya kukujulisha kila kitu. Una uwezo kaa ni muombe Allah, hauna uwezo wenzangu wenye kuyafanya hayo wapo, nenda. Mtu huyu hawezi kwenda kugombana na Allah kwa sababu eti alifanya uchunguzi wa kukutafuta wewe kujua unasumbuliwa na tatizo gani. Ila huyu anayesema kwamba mimi sizibi kila kitu, huyu ndiye atakayetengeneza ugomvi na Allah. Sababu hiki kitengo cha utibabu pia wanatakiwa watu wa kweli na waaminifu. Ukweli na uaminifu utapatikana wapi? Uletewe mgonjwa mwenye tatizo, hapo ndio utajulikana ukweli wako uko wapi na uaminifu wako uko wapi. Ukweli ni kumwambia mtu kitu hata kama umeona kule kwa badali yake, lakini bado unahesabika kwamba unahitaji nani, islahi ya mazuri ya hawa watu waendelee kuaminiana.